Pata stori za kweli, maisha ya kweli. Sikiliza kipindi cha Stori za Kweli kutoka Nonji TV.
Ehe, Miracle.
Naam.
Ulivyoshuka kwa chini ilikuwaje kwaje ndugu yangu baada ya tukio lako hili?
Baada ya hapo niliposhuka down, nilipokimbia kwanza.
Ndio.
Baada ya hapo nilipokimbia nikashuka chini, yule bibi mkuu, yule bibi akamfuata, yani baadaye hapo akamfuata bi mkubwa.
Kashuka chini eh. Yule bibi sasa akaendelea kukufuata. Akarudi.
Ehe, kwa sababu sikulikuwa kuna uwazi.
Sawa sawa.
Sasa ule uwazi kuna, kwa sababu shamba letu pale, shamba lake hivi kwa juu kidogo. Sasa nikaona ongea namfuata bi mkubwa huko aliko.
Sawa sawa.
Ehe, alipofika pale kwa bi mkubwa akamwambia kwamba kuna mtu amekuja
Yeah. Haribu mazingira kwenye shamba langu.
kwenye shamba langu, kashaharibu mazingira kwenye shamba langu.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Baada ya hapo bi mkubwa akamwambiaje sasa? Akamwambiaje yule bibi akamwambia bi mkubwa kwamba mimi nitamtafuta mpaka nitampata.
Sawa sawa.
Sasa bi mkubwa akamwambia wewe utampataje mtu kashakimbia? Yaani wewe utampata, utampata kwenye mazingira gani?
Na kati hujamshuhudia.
Wakati yani hata kumuona hujamuona.
Hujamuona. Sawa sawa.
Akamwambia bi mkubwa akamuuliza swali zuri, kwani umemuona?
Akasema hapana, sijamuona.
Akasema sijamuona, nimeona tu amevaa shati nyekundu.
Sawa sawa.
Ila sura yake sijamuona.
Na wewe ulikuwa umevaa shati nyekundu siku ile?
Nyekundu?
Ulikuwa umevaa nyekundu?
Nilikuwa nimevaa nyekundu.
Ya, kumbe bibi alikuwa anaotea.
Si umenisoma?
Tuendelee na story ya maana hii ni story ya kweli na tuko na Miracle leo anatupa mkasa wake huu mzuri kabisa ambao ni story ya kusisimua. Endelea kufuatilia, hakika utapata story ya kweli. Tuendelee bwana Miracle.
Okay, baada ya hapo yule bibi mkubwa, yule bibi akasema mimi nitamtafuta, nitampata.
Sawa sawa.
Nitampata, nitampata. Wewe utampataje wakati huu kashakimbia?
Ashakimbia.
Wewe ni wewe unampataje?
Ah, hilo swali hilo nitampataje? Lazima ushangae bwana, nitampataje?
Yaani lazima kwanza hata wewe yaani utampataje wakati kashakimbia?
Ashakimbia. Tuendelee.
Akasema mimi lazima nitafanya kwa vyote vile, nitafanyaje?
Nitampata.
Nitampata. Bibi mkubwa akasema haya, hamna shida.
Sawa sawa.
Mimi baadaye nikashuka huko. Mwambie bibi mkubwa, vipi? Ase, yani wewe umeenda kuharibu mazingira kwenye shamba la mtu?
Nakuaje?
Nikamwambia sio shamba la mtu, yani sio kwenye shamba lake.
Nimeenda pembeni kwenye miti.
Nimeenda pembeni kwa sababu mimi mwenyewe nina akili kwamba lile ni shamba lina mazao, siwezi nikafanya vile, maanake mimi nimesema tu na yeye alikuwa yuko kwenye mazingira kule chini anapanda hivi hivi juu, ndio ikatokea toka nione.
Yeah. Nikafanya vile. Juu. Sawa sawa.
Akasema sasa itakuwaje? Nasema hamna kitakachokuwa. Endelee na kazi.
Nikaendelea kupiga kazi.
Endelee na kazi. Tukatoka hapo tuka na nyumbani.
Karudi.
Sasa kesho asubuhi naamka, ngozi imesha kwanza, yani advertise, ngozi imeanza kuwa mzee.
Yaani mwili umebadilika ghafla ukaanza kuwa mzee.
Mwili ukawa mzee. Ukivuta ngozi hivi inavutika mpaka hapa. Na ukiacha inashuka taratibu. Yaani ngozi unajua kama mtu kashakuwa mzee ngozi yake si unakuta inavutika.
Kama imelegea.
Sasa ngozi kaanza kuvutika. Kama baada ya pale ikatokea hali ya sitofahamu.
Ukawa kuna sitofahamu pale.
Imekuwaje? Imekuwaje? Kwa nini? Kwa nini?
Jambo la ajabu, ngozi kuvutika.
Kwa nini ngozi ivutike?
Inanishangaza.
Alafu mtu ni kijana, alafu ni mtoto mdogo.
Wewe kijana mtoto.
Yaani kipindi hicho ni mtoto kwa sababu miaka 18 nimekuja kuitimiza nipo Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam. Hem, tuendelee kwanza kabla hatujafika. Tuendelee tena kidogo. Maana story ni nzuri sana hii.
Sio, umenielewa?
Tuendelee bwana Miracle.
Baada ya pale nikasema sasa hapa nafanyaje?
Unashindwa kabisa cha kufanya.
Nashindwa kuelewa yani imetokeaje.
Imetokeaje?
Sasa siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kubadilika.
Mwili una change.
Mwili una change. Ikatokea mpaka miguu ikaanza kujipasua.
Yaani kama yale magamba
Magamba yanaanza kujipasua pasua. Si umenielewa? Nilikuwa na rafiki yangu hivi Yoshua, anaitwa, jina lake anaitwa Buneli, ila akabatizwa kwa jina la Yoshua.
Buneli.
Na koti fulani hivi akanipa. Lile koti nikilivaa linafunika mpaka huko.
Yes. Mpaka vidole.
Mpaka kidogo, koti lilikuwa ni kubwa. Kwa nikilifunga hivi, nikifunga hivi kwa sababu shingo si nzima, haijazulika kwa chochote.
Yeah, okay.
Navaa zangu kwa chini, Kiatu navaa zangu kwa chini kiatu afu navaa na lile koti kubwa.
Ili watu wasikuone ngozi jinsi ilivyokuwa.
Kwa hiyo desturi yangu ilikuwa ni tembea hospitali.
Yeah.
Kuna hospitali moja inaitwa Shunga pale
Kigoma mjini pale.
ukifika pale Kasulu tena hospitali ya Shunga ni hospitali ambayo inajulikana sana maeneo yale.
Kasulu, okay. Maarufu Kasulu pale.
Okay, Nikaenda pale wakaniambia hauna ugonjwa.
Pima mgonjwa.
Ugonjwa hamna. Katoka pale kuna hospitali nyingine inaitwa Marumba. Yaani hizo hospitali maana yake ni zile ambazo zinajulikana. Ambazo ukienda pale unajua kwamba tatizo lako litajulikana. Nenda, hakuna ugonjwa.
Basi ndugu mtazamaji wa Nonji TV, tunaendelea na stori hii ya kweli. Kumbuka hichi ni kipindi cha stori ya kweli, na leo tuko na Miracle anatuelezea ni namna gani mwili wake ulivyobadilika na kufanana kama na gamba la nyoka. Yaani mwili ulichange ukafanana na gamba la nyoka, yaani binadamu ngozi inabadilika mpaka inakuwa ya nyoka. Hapa tuko live kabisa kupitia Nonji TV, na hapa napata comment mbalimbali za wasikilizaji. Kama huyo Asha kutoka Mwanza anasema kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kwenye shamba la watu? Asha anakuuliza kutoka Mwanza, kwa nini ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kwenye shamba la watu
Ni mazingira tu kama jinsi tulivyoongea.
kama tulivyoongea?
Yaani kuna hali ya vijijini kama unavyojua.
Okay.
Vijijini ni mkishaenda shamba umeenda shamba. Sawa? Kwa sababu ilikuwa ni nje ya nani ya nyumba, yani nyumba mnaziacha mbali, yani shamba mnaweza mkatembea kama lisali zima mnaenda shamba.
Ase mnaziacha mbali. Na huyu John wa Morogoro anasema kwamba stori yake inasisimua sana. Neema kutokea Kahama anasema kwamba aisee, huyo baba mpaka leo ni mzima. Huyu mwingine anasema kwamba tuendelee na stori kwa sababu ni tamu sana, tunawakatisha. Wasikilizaji wanatamani tuendelee na stori bwana. Hebu tuendelee bwana kabla tujasoma comment na tuendelee bwana na story.
Sahi sahi. Ilipotokea mazingira kama yale baada ya kuzunguka kwenye zile hospitali nikaonekana sina ugonjwa.
Yeah. Yeah, okay.
Sasa mzee wangu mimi ni mzee ambao anaamini sana masuala ya kishirikina.
I see.
Ya, anaamini sana masuala ya kishirikina. Na ilikuwa ni nje na mimi kwa sababu kipindi hicho tatizo wakati limenikuta, kumbuka ni kipindi ambacho nilikuwa nimemkubali Mungu.
Umemkubali Yesu.
Sawa?
Okay. Uliniambia uliokoka. Yes.
Yaani kipindi hicho sasa mimi nilikuwa nimeokoka.
Ndio umeingia sasa. Okay.
Yaani kipindi hicho ndo yani huniambii kitu chochote.
Kuhusiana na huyu Mungu. Okay.
Ehe. Ilivyotokea mazingira kama yale, mzee ikabidi apanic.
Yes.
Kwa sababu ananitaka mimi niende huko alafu mimi sitaki.
Utaki.
Ikabidi mzee apanic.
Kwa nini na uko hivyo hatuelewi ghafla?
Hatuelewi imekuwaje.
Hutaki kwenda kwa waganga?
Yaani ikaonekana sasa mzee mpaka anafika tu anataka hata mimi kunikataa sasa. Si umenielewa?
Yani huo.
Anataka mpaka kunikataa. Sasa kipindi hicho kwanza ni kipindi ambacho nilikuwa nasoma hata shule. Kipindi hicho. Sasa kipindi hicho wakati imetokea mazingira kama hayo, kuna mwalimu wa darasani alikuwa anaitwa muda umepita nimesahau hata jina.
Yes.
Kuna wanafunzi wakaja wakaniambia, akasema mwalimu fulani hivi amesema kwamba Miracle ngozi yake imebadilika.
Imechange, imekuwa kama ya nyoka.
Imekuwa kama ya nyoka. Sasa nikajiuliza, yule mwalimu sijakutana naye,
Hajuaje?
aliyemwambia kwamba mimi nimebadilika ni nani?
Ni nani? Swali la kujiuliza hilo.
Nikashindwa kuelewa. Nikamuuliza, kwani nyinyi aliyewaambia ni nani? Kumbuka nikikutana na watu hawezi kujua kwa sababu nimevaa lile koti kubwa.
Muda wote amevaa koti.
Nimepiga lile zangu lile koti, kwa mtu hawezi kunijua haraka haraka.
Kama ngozi imechange imekuwa kama ya nyoka. Sawa sawa.
Hawezi kushafunga mimi mshikizo mpaka huku juu nimebana, huku nimebana fresh.
Sawa sawa.
Mtu hawezi kujua. Sasa nikawa najiuliza kile kitu, yani imetokeaje mpaka hayo mazingira yakatokea. Sasa kutokana na hiyo hali ikafika sehemu mpaka nashindwa kutembea sasa.
Yes. Miguu sasa na yenyewe imesha.
Kwa sababu kwa sasa nikikanyaga hivi miguu damu zinatoka.
Yaani ilifikia mpaka chini huku kwenye nyayo kabisa.
Natembeaje? Miguu ilijipasua.
Hilo balaa hilo, balaa hilo.
Kwa miguu ilipojipasua kutembea manake siwezi kutembea.
Tuendelee bwana na story.
Ikatokea hapo nikawa sasa japo kwa nauma vile vile, sababu mimi nikaa nahudhuria mikutano kutoka kwenye vijiji fulani hivi. So pale kanisani mimi nilikuwa ni top.
Unaenda
Japo kwa nilikuwa mgonjwa lakini bado nilikuwa nahudhuria vile vipindi.
unahudhuria ibada.
Siku hiyo nikiona nafika kanisani naenda.
Inabidi ujisogeze karibu.
Nikiona kwamba labda sifiki nafanyaje?
Unasogea.
Naacha. Na kipindi hicho ndo nilikuwa naomba mchana na usiku.
Nakwambia kwamba upate matatizo ndio utamjua Mungu kwamba yupo.
Unajua kuna watu wengine bwana mpaka kiwakuta na wanashtuka bwana, Mungu Mungu.
Ndo anashtuka kwamba Mungu yupo.
Shuhudia kwenye daladala siku moja tairi kila mtu Yesu wangu Mungu wangu.
Yesu wangu nini? Yaani kwenye matatizo kimya.
Lakini muda wote kimya. Kwa nini kabla hapo hivi?
Kwa hiyo matatizo sometimes yanakufanya uwe karibu zaidi na Mungu.
Uwe karibu zaidi, ila haipaswi kuwa hivyo.
Haipaswi kuwa hivyo.
Ndio desturi yetu.
Inahitaji iwe desturi yetu, lakini desturi ya wanadamu tumeshabadilika.
Badilika.
Inabidi uwe na matatizo ndio ujue kama Mungu yupo.
Tuendelee bwana na story yetu.
Umeona? Sasa ilipotokea mazingira kama yale, nikawa nahudhuria mikutano ya huku na huku ya huku na huku. Ikafika hatua nikawa sitoki ndani, nikawa ni mtu wa pale pale nyumbani.
Miguu tayari inatoka damu, imepasuka.
Inatoka damu kuingia na kutoka. Siku moja nikasema sasa hii hali ishakuwa ngumu.
Bwana.
Yaani kuna baadhi ya watu mpaka wameshakata tamaa kwamba Miracle hawezi kupona tena.
Hawezi tena
Yaani ameshakata tamaa kabisa kwamba Miracle haponi, mpaka mzee akasema sasa mwende mkamwombe msamaha. Mimi naambiaje, mimi sitothubutu kupiga magoti kwa mchawi kwamba namuomba msamaha.
hata siku moja.
Kwanza ni kitu ambacho siwezi. Yaani nipige magoti yangu kwamba namuomba msamaha, hamna.
Tiko hivi.
Nikamwambia labda huyu Mungu atakuwa sio huyu mimi ninayemwabudu, atakuwa ni mwingine.
Na unaomwabudu
Kama nikufa basi acha nife.
acha nife.
Kuna andiko fulani hivi kwenye kitabu cha Ayubu likawa linanifariji muda wote, kwa napenda kulisoma.
Hakika story inahuzunisha, inasikitisha.
Unaona, nikawa nalisoma kila wakati nalisoma, kweli lilinijenga kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa nasema kwamba na ngozi yangu ikiharibika hivi, kwamba japo kuwa natambua Mungu wangu yu hai.
Ataweza kunivusha kwenye jaribu.
Kwa sababu kinachoenda mbinguni sio mwili, ni roho.
Bali roho kwa mwili, hata kama ukiwa hivyo
Mwili ukiwa hivi, lakini mbinguni mimi sitokuwa hivi.
ulikuwa na roho ujasiri kabisa.
Soma nisoma. Sasa nikawa ile hali nikachukulia kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Yaani mimi nishazoea, nikaona hii kitu cha kawaida, naingia natoka, naingia natoka. Nyumbani pale nyumbani. Siku moja nikasema Mungu, hivi nitakuwa hivi mpaka lini? Yaani kwa nini hii hali
Inaendelee mpaka leo.
inaendelee mpaka leo? Yaani tambua uwepo sasa nimeshateka zaidi ya mwaka mmoja. Yaani mwaka umeshapita manake sasa unajua mtu anapokusimulia kwamba mwaka umeisha unaweza ukachukua ni kitu hizi.
Mwaka ni mkubwa.
Mwaka ni mkubwa, alafu kuna struggle na mateso ya mwili haueleweki. Mwaka ni mkubwa mno.
Ikoaje tena?
Nikawa niko kwenye maombi. Unajua unaweza ukawa kwenye maombi ukawa unaongea kama unaongea na Mungu kama vile unaongea na mtu ambaye mnaonana hivi direct.
Ana kwa ana hivi.
Yaani nilikuwa naongea hivi kama vile niko na Mungu naongea naye.
Kama uko naye hivi sawa sawa.
Namwambia hivi, Mungu, hivi hii hali unaoniona unafurahia nayo?